Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa leo na Hamisa Mobetto. Nimekwambia nataka nikupitisha huku kwa Hamisa Mobetto tuweze kuona vitu mbalimbali ambavyo mdada huyu bwana siku mbili tatu hizi kaweza kuvifanya. Na hapa nimetoka kuletea hii story ya Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto, Hamisa kumkaushia Wema Sepetu kumjibu kwenye page yake Instagram baada ya Wema Sepetu kuja na kujishusha na kumwambia Hamisa Mobetto ni mwendo wa chichi chichi chichi, kwa sababu Hamisa yeye anasema sasa hivi kawa chibonge kweli kweli, lakini Wema Sepetu kule pia anasema sasa hivi penzi lake ni chimama na chibaba. Kwa akasema Wema Sepetu kwamba sasa hivi ni mwendo wa chichi chichi tu Hamisa, lakini Hamisa Mobetto hajataka kumjibu Wema Sepetu, yeye amekausha kweli kweli, ameendelea kuwa chibonge bonge. Sasa hivi ukiachilia mbali na hiyo story ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuileta hapa, kuna story tena nyingine ambayo Hamisa bwana ameweza kuileta, ambapo kaweza kuposti picha safi kama ambavyo tunaona. Gauni ni nzuri, sijui gauni sijui sketi iko vizuri kweli kweli, lakini sasa mpasuo ndo hatari. Mpasuo umeenda mpaka juu sana. Maanake hapo kuvaa nguo kama hii lazima pia unajikubali rangi ya paja lako. Paja lako halina mabonde mabonde kama ambavyo wakina Esima walivyo, na Esima anasema yeye anapenda kweli kweli mwili wake wa mabonde mabonde. Menina pia anasema anapenda kweli mwili wake wa mabonde mabonde. Kwa hiyo mabonde mabonde kama yale ukivaa sketi yenye mpasuo mkubwa kama huu, inakuwa ni hatari. Lakini pia amekuja tena kuposti tena picha nyingine hapo kama ambavyo unaona, safi, amependeza kweli kweli. Kiachilia mbali na hivyo, amekuja tena na kuposti tena picha nyingine tena hapo kama ambavyo tunaiona hapo, pia amependeza kweli kweli, ameng'aa. Mapozi yao ni tofauti tofauti jamani. Sasa turudi kwenye jumbe ambazo akaweza kuziandika. Ujumbe wa kwanza anasema kwamba napenda kunukia, napenda kuonekana vizuri, napenda kujihisi vyema. Anasema hivyo ndivyo vitu napenda. Huyo ni Hamisa Mobetto, anasema napenda kunukia, penda kuonekana vyema, penda. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nilifurahia sana nilipofungua pochi. Okay. Haya ni matangazo. Ni hapa watu wamemwekea malavulavu mafaya kama yote wanaompenda Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba looking good, love you Hamisa, mzuri kweli kweli Hamisa. Hizo ni comment za watu jamani, kwa sababu kwamba haya Hamisa, na kuona katika ubora wako. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni moto wa kuotea mbali. Lakini pia Hamisa akaja tena akaandika tena ujumbe mwingine ambao anasema kwamba aina nyingine ya uchawi ni kutompa hela mwanamke na kuwa na wivu juu yake. Anasema kwamba aina nyingine ya uchawi ni kutompa pesa mwanamke na kuwa na wivu juu yake. Huyu akaja akasema kwamba he, umeanza lini kunywa pombe dadangu? Hii sio akili yako kabisa kabisa. Kwamba bwana huyu hapa anasema hiyo sio akili ya Hamisa Mobetto. So ameanza lini kunywa pombe? Ewa mwingine akaja akasema pia kwamba tuna kiwango cha juu kabisa cha uchawi. Kwamba tena ni kiwango cha juu kabisa cha uchawi. Tunakemea mapepo ya kuoneana wivu, kitu usichokihudumia, shindwe na ulegee. Hamisa Mobetto akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba ndoto nilikuwa nayo kwa muda mrefu sana ya kujibiwa na mwanamke anayejielewa kama Hamisa Mobetto. Baraka za Mwenyezi Mungu zikumiminikie mpenzi na akutangulia kwenye hatua zako, akawa mlinzi wako. Lot love from me to you. So huyu hapa ameweza kufurahia sana Hamisa Mobetto baada ya kuwa amemjibu huyu aliyesema kwamba tena ni kiwango cha juu kabisa cha uchawi. Unatoa wapi nguvu ya kumwonea wivu mwanamke usiyemhudumia? So Hamisa akaja akacheka kweli kweli. Naona bwana. So watu wapo wanapenda kujibiwa na mastaa. Yaani star kisha kujibu unajiona wow, this is very good. This is very good. Mwingine akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto he, alafu Hamisa akaweka emoji ya kukimbia kwa sababu kwamba hello my sister. Akaja akasema kwamba atatokea wa kukuzidi Tanzania hata wapate followers ngapi. Anasema kwamba wewe bado ni nuki na hakuna wa kulinganishwa naye. Hamisa Mobetto, tunakupenda bure, mimi natokea Kongo.
DRC. So huyu hapa anasema hakuna wa kutokea Tanzania ambaye anaweza kalingana na Hamisa Mobetto wala wa kufananishwa na Hamisa Mobetto. Anasema yeye ni mzuri na atabaki kuwa mzuri hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba we naye unatumia misemo twako. Anasema kwamba hivi wivu na kupeana hela mbona kama vingiliani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Wivu wa nini sasa kama hakutunzi? Kama hukitunzi kitu. Unaona bwana kwamba wivu wa nini kama hukitunzi kitu. Aina nyingine ya uchawi ni kutompa hela mwanamke na kuwa na wivu juu yake. Umpi hela alafu na kuwa na wivu juu yake, hapo lazima hapo uwe mchawi kweli kweli. Hamisa Mobetto bwana, tena ujumbe mwingine hapa anasema kwamba when it's your time, don't feel sorry for anybody. Go full savage mode and tell them to stay strong like you did. Yeah, huyu mwingine akaja akasema kwamba it's a caption for me. Huyu ni Rushaina, anampenda kweli kweli mwanadada Hamisa Mobetto. So anamfuatilia kweli kweli. So anasema kwamba sasa hivi hii caption ambayo Hamisa Mobetto hapa kuweza kuiandika ni caption ya kumlenga yeye kabisa maisha yake. So anasema it's a caption for me. Weka comment yako hapo chini, zidi kupita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.